Ni swala ambalo lilijitokeza hivi juzi mjini Arusha. Swala hilo ambalo kidogo limeweka ukakasi na kuweka sintofahamu kwa baadhi ya wanachama na mashabiki wa Yanga na pia wachezaji wetu na hata mwalimu mwenzetu Mheshimiwa DC wa Arumeru, Mheshimiwa Jerry Muro alisikika na imani kwamba akizungumza maneno ambayo kidogo yameonekana yamewakwaza wachezaji na pia yamemkwaza mwalimu wetu Mwinyi Zahera, kwa sababu mitandao haina kificho, taarifa zile walizipata na walisikiliza alichokisema. Ukweli ni kwamba niseme wazi kwamba kauli aliyoitumia yeye ni mwenzetu, alishapitia katika klabu ya Yanga. Machungu na mazuri ya klabu ya Yanga anayafahamu. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo kama anahitaji kutoa ushauri ni wakati wake mzuri na kwa nafasi nzuri alionayo kukaa na wachezaji wetu na mwalimu, na pale anapoona tunakwenda vivyo sivyo kutusema na kutuonya na kutuweka vizuri kulikoni kwenda kuwatoa mchezoni wachezaji. Kifupi tu ni kwamba tulipata kazi ngumu ya kusema na wachezaji kwa kauli iliyotolewa, na bado walikuwa wanaona kama sisi viongozi tunafurahia wao kuambiwa kauli waliokuwa wameambiwa na mwalimu, kwa kweli hakuipenda kabisa. Kifupi, sote tunatambua thamani ya wachezaji wetu. Hatuna tofauti ya mchezaji wa aina yoyote ile, na ndio maana yupo katika klabu ya Yanga na mwalimu anamtumia. Uzee wake, ujana wake, utoto wake. Nafikiri sisi tunachohitaji kwanza ni matokeo na afanye vizuri. Na imani kama kuna mchezaji asiyefanya vizuri hata mwalimu hawezi kuhitaji kumtumia. Kwa hiyo hata kama ni mzee wa miaka mingapi, nina imani wako waliomzidi Mrisho Ngassa, wako waliomzidi Boban, lakini mpaka leo wanatumika na wanafanya vizuri. Binafsi sisi kama uongozi tumesikitishwa na kauli kama hizo, na yeye hatuwezi kumkosoa. Kama tunavyosema mkubwa huwa akosei wala huwa achelewi kufika kazini, huwa anaambiwa hajafika tu. Lakini binafsi ilitusikitisha, ni mwenzetu, ana nafasi nzuri na nafasi kubwa ya kukaa na kutushauri pale tunapokwenda vivyo sivyo, kulikoni kwenda kutumia vyombo vya habari kwenda kuwachafua. Mimi nasema kwamba ni kama walichafuka.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio maana.
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.